Kwa mara nyingine tena na kwa siku nyingine tena, tukiwa bado tunaendelea kukuletea kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi yetu hii ya leo ni ile hadithi ambayo inatuelezea namna gani atakavyofurahi mfungaji duniani hadi akhera. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lis-saimi farhatani farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mfungaji hupata furaha mara mbili. Furaha moja hufurahi pale anapofuturu. Furaha ya pili atafurahi siku ile atakapokutana na Mola wake, Mola aliyesema funga ni ya kwake, naye ndiye mwenye kujua namna ya kuilipa. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, furaha hizi za aina mbili anazozifurahi mfungaji. Furaha ya kwanza ni pale anapofuturu. Wengi wanadhani ni ile furaha ya chakula, ni ile furaha ya msosi, ni ile furaha ya futari wa kila aina, lakini ukweli ni kwamba furaha yake anafurahi kwa kutimiza agizo na amri na ibada ya Mola wake, kwamba ninafurahi alhamdulillah, siku ya leo nimeitimiza salama salmin katika ibada ya Mola wangu, na wala sio kufurahia mahanjumati na mahalati. Na furaha ya pili ni pale ambapo atakapolipwa malipo yake kem kem, pasina hisabu kabisa na Mola wake, lazima mfungaji afurahi. Lisaimi farhatani, hizi ndizo furaha mbili ambazo atazifurahi mfungaji. Mimi na wewe namwomba Allah tujalie daiman wa abadan tuwe wenye furaha duniani hadi akhera. Hadithi hii ameipokea Alimamu al-Bukhari kwa nambari 88 na ameipokea Alimamu Muslim kwa nambari 1154. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.